Tusaidie hapa kwenye ile eneo kwamba upendo husitiri wingi wa dhambi. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Ili andiko linamaanisha nini kabisa katika ukweli wake? Kwa sababu kuna watu wamekuwa wakiwa mistreated katika mahusiano, katika ndoa. Kwa hiyo tu kigezo kwamba upendo husitiri wingi wa dhambi. Je, huo upendo kustiri wingi wa dhambi unaenda umbali gani? Ni yapi ambayo upendo unatakiwa kustiri na yapi ambayo upendo hautakiwi kustiri? Upendo unastiri kila kitu, kwamba nakuwa mistreated humo ndani, napigwa na mke wangu kila kitu na nini. Anipigage wewe, unaweza kunipiga mimi? Nadhania. Sasa hiyo inaenda mpaka wapi baba? Utusaidie maana hii andiko.
Yani kwanza kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanakosea na walimu wengi au watu wengi wanafundisha isivyo sahihi kwamba mtu anapokuwa mistreated aendelee tu kuvumilia, apigwe hata kama atatolewa macho, hivyo. Hiyo sio maana ya hilo andiko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tunapoongelea kwamba sema kwamba upendo hustiri wingi wa dhambi, lazima turudi katika ule muktadha. Petro wakati anaandika hilo andiko alikuwa anaandika jamii ya watu waliookoka, na ndiyo maana anasema juhudi katika kufanyaje, katika kupendana. Ni kwamba hawa watu wametoka katika background mbalimbali. Jamani, sawa sawa, eh? Yaani wengine wametoka walikuwa wachawi, wengine wametoka walikuwa, yani kila mtu amekuja nyumbani mwa Bwana akiwa katika mazingira yale tofauti tofauti. Kwa hiyo upendo huvumilia, na neno kuvumilia pale ina maana kuchukuliana, you know? Yani kuchukuliana hadi mtu anapokuja kufika katika ile ngazi ya maturity ambayo inakuwa iko hivyo. Na kwa maana hiyo sasa kusema wingi, amini, upendo hustiri wingi wa dhambi, cha kwanza haikuwa katika muktadha wa maisha ya ndoa, ilikuwa ni katika muktadha wa social gathering, kwamba mimi kwa mfano kama jumuiya hii, kanisa hili hapa, tunapokuwa tunapendana kama wanajamii, kama kanisa la mahali pamoja, tunachukuliana, tunasaidiana, tunatiana moyo, pamoja na kwamba huyu ametoka katika mazingira yale, amelelewa tofauti, lakini mimi kuchukuliana katika jamii hii hapa inastiri madhaifu, ndio ilikuwa ni maana yake. Ilikuwa katika muktadha wa nini? Wa hiyo ya pamoja, lakini sio katika marital love. Sasa kwenye marital love kunapotokea mistreatment, ule upendo tayari unakuwa haupo, kwa sababu ile mistreatment inaonyesha kwamba hakuna love, kwa sababu love inataka special treatment and not mistreatment. Jamani, sawa sawa, eh? Sasa special treatment inapokuwa haipo na imeingia mistreatment, mtu akitumia hili andiko kwamba huyu aendelee kuvumilia kwa ajili ya kutili dhambi, ile andiko linakuwa haliko mahali pake. Law of love, yani sheria ya upendo inataka protection. What you love you will protect. Jamani, sawa sawa, eh? Na ndio maana hata katika pastoral counseling, mtu kama anapigwa, ananyanyaswa, anafika mahali pa kutaka hata kutolewa uhai, mimi kama mchungaji natakiwa ni protect yule mtu. How do I protect that person asije akauawa akapoteza maisha? Kwa sababu maisha ni precious mbele za Mungu. Na tumeshasikia mara kadhaa watu wamekufa, wameuawa na wapenzi wao kwa sababu ya hicho hicho tu cha kusema kwamba aendelee kuvumilia. Ile ni wrong theology, ni theology sio kuwa sahihi. Jamani, sawa sawa, eh? Kwa sababu katika ile ndoa upendo lazima uwepo, na unapokuwa umekosekana na kinachoendelea pale ni chuki, tayari upendo haupo. Kwa hiyo ninachotakiwa mimi kama msimamizi au kiongozi ni kutengeneza mazingira ambayo huyu atakuwa salama. Ni mazingira gani? Sasa hapo kuna hekima za kichungaji. Wanaweza hata wakatenganishwa kwa muda wakati wanaendelea kupata counseling, ili kuweza kumlinda huyu asiweze kufanyaje, asiweze kupoteza uhai. Kwa hiyo lazima awe protected. Kwa hiyo muktadha wa lile andiko ni muhimu sana, ili pia tusiutumie kila mahali.
Baba amezungumza kwamba alivutiwa sana na ndoa za watu wengi, jinsi walivyokuwa wanaishi na nini, Na ameelezea kwamba alikuwa anachukizwa na yale magomvi magomvi. Sasa nyie, wewe na baba kwenye ndoa, inapotokea mmevurugana, mna handle vipi hizo pressure hapo za mavurugano na nini? Mna handle vipi ili msifike kwenye kile ambacho baba alikuwa anakichukia siku zote?
Sawa kabisa, asante sana, ni swali zuri. Kwanza niwaambie ukweli kabisa kwamba hakuna ndoa isiyopita kwenye changamoto. Yaani huo ndio ukweli. Ukisikia mtu anasema yaani mimi na mume wangu au na mke wangu tunacheka kuanzia Januari mpaka Disemba, watakuwa ni waongo, wanajidanganya wao, lakini wanawadanganya na nyinyi. Kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana, na moja ya changamoto ambayo si kwa sababu wale watu wamechukiana, lakini ni kwa sababu ya vitu fulani fulani. Kwa mfano, mimi na mume wangu tumelelewa katika malezi na makuzi tofauti. Kwa hiyo tukikaa tu katika ndoa, tulipoingia kwenye ndoa, mimi nilipoanza kuyasoma malezi yake na yeye akianza kuyasoma malezi yangu, tayari kuna namna kunatokea na msuguano. Malezi yangu mimi yananiambia, labda kwa mfano, mimi na mume wangu tuna tofauti katika nafasi zetu za kuzaliwa. Mume wangu katika malezi yake ni mtoto wa mwisho ambaye amependwa sana na wazazi wake sana. Yaani ni mtoto wa 9, alafu ni kama wa kiume wa pekee ambaye wazazi walimuomba Mungu sana akawa amepatikana. Mimi kwetu ni mtoto wa kwanza, alafu nimelelewa na mama jeshi la kujitegemea. Yaani sio mwanajeshi kwa kusomea, ila ni jeshi la kujitegemea. Mama yule ni mkali. Ninamshukuru kwa sababu alinisaidia kuwa hivi nilivyo. Tunapokaa pamoja, mimi malezi yangu sio ya kubembelezwa, sio ya kusaidiwa, yani ni malezi ya kijeshi jeshi. Lakini mume wangu malezi yake yeye ni ya kubembelezwa. Akiwekewa chakula mpaka leo, chakula nikiweka mezani, yani lazima niwepo hapo ndio mtumishi wa Bwana atakula. Kwa hiyo hiyo tu kwenye ndoa ni changamoto na ambayo haiwezi kuepukika, kwa sababu mnapooana hamwezi kuambiana wewe nyinyi wote ni wa kwanza au wewe ni wa kwanza, nataka mtu wa kwanza tu ili tuende kijeshi jeshi. Hamna. Nataka wa mwisho tu ili tuwe tunabebishana wote. Hamna. Mnajikuta tu umempenda mtu kwao ni wa pili, ni wa tatu, mwingine amelelewa malezi ya kukataliwa, lakini inapofika kipindi cha kuoa au kuolewa lazima aoe. Kwani kama alilelewa na mama wa kambo ndio haolewi au haoi? Anaoa. Lakini kusema ukweli, yule mtu ambaye amelelewa na mzazi labda na mama wa kambo amenyanyasika, amelelewa labda na baba wa kambo amenyanyasika, hawezi kwenye ndoa akawa sawa na huyu ambaye amelelewa kwenye upendo. Huo ndio ukweli. Na maana mtu hutoa kile alichonacho. Jamani, sawa eh? Kwa hiyo kwenye ndoa lazima kunakuwa na changamoto, na hata sisi tumepita changamoto nyingi na zingine bado zinaendelea kwa sababu tuko duniani. Kinachotusaidia na kinachotutofautisha huwa ni utatuzi wa hizo changamoto. Kuna mwingine akikutana na changamoto anatatua kwa kelele, anatupa faida, na sisi wa mtaani tunajua kwamba ndoa ile haiko sawa, wako vibaya, wamegombana. Lakini kuna mwingine ana changamoto zake, wanaitana, na ndicho ambacho sisi kimetusaidia. Tukikutana na jambo gumu tunaitana mara kadhaa. Kama ni mimi nimekosa, Isaac ananiambia, Betty, katika hili eneo sijapenda, nakwambia ukweli, sijapenda, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Tumejifunza unapokuwa umekosea kuwajibika juu ya yale makosa yako, kwamba mwenzako anapokuambia umekosea, hata kama inauma kuikubali, unakubali, alafu unaanza kujitafuta, hivi mpaka nimefika pale inakuwaje? Lakini jambo lingine, watu wanapokaa katika ndoa, kosa linapokuwa limetokea, kila mmoja huwa ana mchango. Kinachotofautiana huwa ni asilimia. Kuna mwingine amechangia asilimia 95 na mwingine asilimia 5, lakini jamani 5 nazo si ni mchango. Kwa hiyo tumeshajifunza, okay, kosa likitokea, jambo lingine ambayo ni process, sio kitu kitatokea mara moja. Tunapoendelea kukaa katika ndoa, tumejifunza kwamba kosa likitokea tunaambiana, okay, kosa limetokea, haya, mimi nina asilimia ngapi? Huwa mara nyingi tunapenda kuulizana, unafikiri nina asilimia ngapi katika hili kosa? Wakati mwingine watu huwa wanatucheka, lakini ni ukweli. Wakati mwingine tunapeana hadi vikaratasi, wewe andika mimi nina asilimia ngapi na mimi naandika za kwako. Mimi naandika wewe kwa hili una asilimia 90. Yeye huko anasema mimi labda nina asilimia ngapi. Tunaangalia, mwisho wa siku tunaambiana kuna namna tumekoseana, tunahitaji kutengeneza, na mara kadhaa tumekuwa tukishikana mikono na kumuomba Mungu. Hiyo imetusaidia sana katika ndoa yetu.
But